Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana pepa zote za trend kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote baada ya kuona Professor J ameweza kuandika makala ndefu kweli kweli. Mama Dangote kama mama yetu ameweza kuguswa pia, akaandika akaja kutia neno moja zito kweli kweli hapa kwa Professor J. Ujumbe ambao umeweza kugusa watu wengi, na hapa comments ni nyingi sana kwa Professor J. Ni comments ambazo kikweli hazielezeki. Comments ni nyingi, watu wengi wakimwambia kwamba Mungu ni mwema, endelea kumuomba sana kwa sababu bila yeye huenda leo tusingekuwa tunaongea habari za kwamba umerudi tena. Professor J amerudi, lakini ameweza kukaa ICU zaidi ya siku 126, siku zaidi ya 127, sorry, 127. Lakini siku ambazo alikuwa hajaongea chochote ni zaidi ya siku 460. Maanake ni mwaka mmoja na siku 95. Mwaka mmoja na siku 95 alikuwa hajaongea chochote, hajapost chochote kwenye page yake ya Instagram wala kutoa kauli yoyote kwenye page yake ya Instagram mpaka leo hii ambapo ameweza kuwashukuru watu wote ambao waliweza kusaidia na yeye kuweza kurudi katika hali yake, kuweza kurudi katika hali tena ya kujitambua kama hivi ambavyo yupo kwa sasa, na anakwambia soon atarudi, maanake kazi yake za mziki zinaendelea kama kawaida. Lakini pia ameweza kumshukuru mke wake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wengi tofauti tofauti ambao waliweza kuparticipate kwenye kuhakikisha anaweza kurudi kwenye afya yake kama kawaida. Sasa Mama Dangote amekuja hapa kwa Professor J akaja akatia neno baada ya Diamond pia kuonekana alijitokeza, akaja akatia neno akamwambia kwamba Mungu ni mkubwa sana, Mungu ni mkubwa sana na Mungu pia ni mtu wa kumshukuru wakati wote. Hakika akiamua yeye kusema kitu kiwe hivi basi kitakuwa. Hakika yeye Allah ni mwingi wa rehema, tuendelee kumuomba yeye, atatusaidia siku zote. Mama Dangote pia amekuja kusema kwamba asante sana Mungu, Mungu ni mkubwa siku zote, tuendeleeni kumuomba kwa kumaanisha Allah ni mwingi wa rehema. Hapo namuona pia Juma Lokole akaja akamwambia kwa comment kwa Mama Dangote akisema kwamba Mungu ni mwema sana kabisa Mama Dangote. Namuona pia Motown Sanya akisema kwamba Mungu ni mkubwa kila wakati, yani God is good wakati wote. Lakini pia naona watu wengi tofauti tofauti. Huyu hapa akaja akisema kwamba tunamshukuru Mungu kwa kila jaribu tunalolipita katika maisha yetu. Majaribu yapo kutuimarisha, tunafurahi sana kukuona ukiwa imara na mwenye afya tena. Mungu wetu atukuzwe milele. Karibu tena mbunge wa binadamu na wanyama, the Heavyweight MC. Tunakupenda sana kwa kweli, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, na kupenda sana mzee baba. Hakika God is good. Wasi kwamba Mungu ni mwema. Hii ni habari nzuri mno kuisikia katika maisha yangu. Yaani sikutegemea kabisa one day nitakuja nisikie taarifa nzuri kama hii. Hakika Mungu wetu ni mwema sana. Wasi kwamba huyu akaja sema kwamba praise to God. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kurudisha tena mwamba. Hakika Mungu wetu ni mkuu, hakuna kama yeye. Wasi kwamba Mungu ni mkuu sana hakika. Wasi kwamba tabibu wetu mkuu, tabibu wetu ni Mungu mkuu. Jina lake libarikiwe siku zote. Wasema ka story hako kafupi na kana uzito sana. Siku zote Mwenyezi Mungu ana nguvu na tusiache kumuomba kwa fikra za kawaida, kwa hali halisi ya maisha. Bosi, umepitia wakati mgumu sana, umepitia changamoto nyingi sana. Kukaa ICU kwa siku 127 kiukweli sio swala dogo sana. Yaani hujitambui kwa siku 127 ni zaidi ya kifo. Ila Mungu wetu ni mkubwa na Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Wasema kwamba alhamdulillah, hakika Mungu ni mkubwa sana. Wasema Mungu ni mwema kila wakati, Mungu ni mkubwa sana bro. Hakika hakuna kitakachoshindikana juu yake. Mungu ni mwema siku zote na Mungu anabariki na Mungu anaokoa. Tuamini hivyo. Wakati wake ulikuwa umefika wa kukufanya kuwa mpya, na amekufanya ili watu waamini kwamba Allah yupo. Wasema kwamba welcome back Mwanalizombe, karibu tena Mwanalizombe. Mungu wacha aitwe Mungu tu aisee. Ubarikiwe sana, Mungu akupe maisha marefu kaka yetu Professor J. Mungu ni mkubwa sana kuliko chochote. Naamini kabisa Hakuna kitakachoshindikana. Endelea kupambana na uwe na afya njema siku zote. Wanasema kwamba sifa na utukufu tunamrudishia Mwenyezi Mungu. Wanasema kwamba Mungu yu pamoja nawe daima. Mungu ni mwema sana. Wanasema kwamba kumbe Jay umefanana na Mr. Cheka tu. Sasa Mungu wetu ashukuriwe sana. Watu wengi naona wanajitokeza hapa wakimwambia kwamba Mungu ni mkubwa, hakika hatukutegemea kama one day ungerudi tena. Sasa Mungu ni mwema, hatimaye umeamka Regent. Sasa kama Mainiga, Mungu ni mwema sana na ataendelea kukutunza, kwani ni wazi ana makusudi makubwa sana na wewe. Watu wengi walizusha mambo ya ajabu, lakini leo hii umesimama tena. Mungu ni mwema siku zote my brother. Natamani kusikia goma kali sana linalohusu changamoto uliyopitia hadi leo. Mungu akubariki bro. Hakika hakuna litakaloshindikana kwake Mwenyezi Mungu. Tukimuomba kwa kumaanisha yote tutashinda. Tukiomba Mungu kwa kumaanisha yote tutashinda. Nasema Mungu ni mwema. God is good. Maskini hadi karudi utoto jamani, umepungua hadi umekuwa mdogo sana. Lakini yote kwa yote tumshukuru Mungu tu kwa sababu yeye ndo alipanga yote yatokee na sasa umerejea tena. Wasikwamba Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wasikwamba I'm so happy to see you well my brother. Wasikwamba God is good. God is good. We happy for this news. Tunafurahi kweli kweli. Mungu ni mwema kila wakati. Wewe ni nembo ya tasnia ya Tanzania kwa ujumla. Mungu azidi kubariki my brother Professor J. God is great. Wasikwamba Mungu akusimamie kaka Professor J. Mungu ni mwema sana hakika. Hakika Mungu hashindwi chochote. God did it, I say. Nafurahia mno. Asante kwa hii salamu, utukufu ni wake Mungu, naye akuzidishie amani na afya njema. Hakika umepitia wakati mgumu sana Professor J, ila yote kwa yote Mungu wetu ndo anajua alikusudia nini juu yako. Mungu ndo anajua alikusudia nini juu yako, lakini tunaamini utapona na utakaa sawa 100%. Kwamba atakaa sawa na atarudi katika hali yake kwa 100%. Mungu afanye hivyo tu. Naamini itakuwa ni taarifa nzuri kweli kweli kuwahi kutokea endapo atakaa sawa kwa 100%. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani? Weka comment yako chini step nayo, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kuleta update zote ambazo kila siku lazima nikusogezee ewe mwanafamilia wa 2gether Online. See you once you see me.